Wakubwa, Saidina Abu Bakar ni Siddiq, Saidina Uthman bin Affan, Saidina Abdurrahman bin Auf. Hawa walikuwa mamilionea, mamilionea. Mali ya Saidina Abu Bakar ni Siddiq yakadiriwa zaidi ya 2 billion kwa sasa. Wewe peleka miaka 1400 iliyopita mtu ana 2 billion. Hivi sasa mtu akiwa na 2 billion ni jambo kubwa. Sasa wewe rudisha miaka hiyo ya nyuma. Saidina Uthman bin Affan alikuwa tajiri, lakini mali yale waliokuwa nayo, watoto wale waliokuwa nao, ilikuwa vipi wao na Mungu wao? Iliwazuilia jambo katika dini? La, kwa sababu hizi vitu viwili havigongani. Dini na mali au neema za ulimwengu na dini ni vitu havigongani. Aloleta dini ni Mwenyezi Mungu na aloleta neema ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawezi kufanya vitu hizi vigongane. Ni wewe ndio udhanie vinagongana, utupe hili uchukue hili, lakini vyenyewe vinachukuana, na ushahidi ni huo. Masahaba wameishi na ulimwengu, masahaba wameishi na dunia, na yote walikuwa wako sawasawa. Hili halikuumiza huku wala la huku halikuumiza huku. Ndio utaona wakati mmoja kulitoka delegation ya masahaba. Delegation walikaa kando na walikuwa ni mafukara maskini, masahaba ambao kwamba walikuwa hali zao ni ngumu. Wakatengeneza delegation kupeleka mashtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaondoka. Walipofika kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, tuna mazungumzo leo. Akamwambia karibuni. Wakamshtakia wakamwambia, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wafanyabiashara wenye mali wao wameenda na thawabu nyingi, wana thawabu nyingi hawa. Wakaeleza ni vipi maneno yao. Hii ilikuwa ni statement ya juu. Hawa matajiri na wafanyabiashara wana thawabu nyingi wanakuwa nazo. Wakatoa na ushahidi wao, evidence ya hiyo statement. Wakasema yusalluna kama nusalli, wanaswali kama vile sisi tunavyoswali. Tukija alfajiri si ya maskini peke yao, na tukiwaangalia tunamwona Sayyidina Uthman huku, tunamwona Sayyidina Abdurrahman bin Auf, wako na wao pale pale. Ikiwa thawabu tunachukua mia mia na wao pia mia mia, sote tunaondoka sawa sawa. Wayasumuna kama nasum, ikiingia Ramadhani ni maskini peke yao? La, maskini wanafunga, na huyu alioneemeshwa ana vyakula vote, friji imejaa, store imejaa kila mahali, yeye pia yuawacha chakula, yuwafunga. Yasumuna kama nasum, hawa pia wanafunga kama sisi. Kwa hiyo Ramadhani ikimalizika, kama kuna bonus zozote, thawabu zozote, sote tunachukua. Lakini wayatasaddaqun, hapa sasa ndo mashtaka. Hawa wanatoa sadaka, sisi taaban hatuna za kutolea sadaka, kwa hiyo wanatushinda hapo mahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ni mashtaka ya haki kweli. Kuswali nyote maswali, kufunga nyote mwafunga, lakini ikifika kwenye kutoa sadaka hizi wao wanatoa nyingi, kwa hiyo wanatushinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ala adullukum, basi na mimi siwajulishi na nyinyi kitu ambacho kwamba munapokuwa munakifanya inakuwa munatoa sadaka kushinda wao. Taban, tukipause hapo kidogo tukajiuliza sisi tutakapokuwa lao ndio ni delegation, yani mimi na wewe, yani jiweke wewe kwenye delegation wakati waenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupeleka mashtaka haya, ungeenda na mashtaka na solution kabisa. Solution yenyewe moja, tuombe Mungu na sisi zifunguke funguke.
Mambo magumu magumu. Ya Rasulullah, madamu wao, mimi siku hizi kazi kibarua, kwa hiyo sote na sisi tupate tuwe matajiri. Lakini hawakufanya hilo. Taibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, aliwapatia uradi fulani mambo yafunguke funguke? Aliwapatia sura fulani na wao angalau yani line ya mashtaka ni pesa. Yani hii lazima iwe clear. Mashtaka hapa ni flus. Hawa wana senti hawa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anaelewa, ni nabii, akataka kuwaonesha njia ya sawa, ukweli, jambo ambalo kwamba halitokutatiza. Kwa sababu masala ya pesa, usione kila mwenye pesa ana raha, na sio kila asokuwa na pesa hana raha. Hii hakuna katika ulimwengu. Kuna watu wana pesa dhiki nyingi sana. Yani leo tutamwambia we andika listi yako ya dhiki zako na shida, ukatafuta na maskini mwingine ukamwambia niandikie listi yako ya dhiki na shida, utashangaa, huyu nini tena, wapi pamekoseka? Mke uko nao, watoto uko nao, villa uko nayo, gari uko nayo, akaunti yako hazina loan, mambo mazuri, biashara zako ziko sawa, watoto wanasoma, una insurance. Masala halal na haramu sizungumzi, lakini mfano yuko ana insurance, yani yuko covered, kila kitu yuko sawa. Tension kwake, depression kwake, frustration kwake, usingizi mpaka ale dawa, na sio room ina joto la joto, spaki zikikatika automatic generator inawasha, ma AC yanaendelea kunguruma, yani hakuna shida. Kumbe pesa haikupi kila kitu. Kuna ndani huku, kuna kiu, kuna jambo likiingia hapa ndani ndio utajiri wa ulimwengu. Kuna jambo likikaa vizuri katika mwili wako, ulimwengu wote huu umeushika kushinda mfalme. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka sasa kuelekeza mahali kwa nyinyi msije mkakosea. Leo ikawa hivyo, kesho kutwa mkaja lakini mgonjwa, kesho kutwa ukija kadhaa, nimeibiwa, nina kesi, nina kadhaa. Mtume akawapeleka kwenye njia ya sawa, akawaambia nyinyi kila mkimaliza kuswali leteni subhanallah 33. Angalia malezi hayo. Leteni alhamdulillah 33. Leteni Allahu akbar 33. Ona hii tunayoileta hapa hii. Hii ni ina kisa chake, ni maskini hao walikwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kushtaki si uhasidi, haikuwa uhasidi eh? Ilikuwa ni mashtaka ya kukimbilia kheri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakiondoka pale wameondoka na dhikri, hawakuondoka na dua ya kufungua mambo wala sura ya kufungua lile wala kuplan namna ya kukuza biashara na income zao. Hayo kesi ilivyokuja, jawabu limekuja vingine. Hilo lingine ndiyo kila kitu, ni complex, inakusanya mambo yote. Kwa sababu huyu anaitafuta mali. Kwa nini utafuta mali? Nataka niishi kwa furaha. Kwa nini wenda mbio? Nataka mambo yangu yawe sawa. Kwa nini kadhaa? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha shortcut. Wewe hutokimbia, hutopata tabu, na ile furaha aliyoko nayo yule kwako yaweza kuwa ni double. Ndio Mwenyezi Mungu akaisajili kwenye Qur'an akatuambia nini? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio inakufanya wewe moyo wako utulie, urelax. Shida zote, dhiki zote, tension zote haziondoki kwa Kwa kupelekwa trip ya Dubai, abadan. Ukapelekwa New York, abadan. Ukapelekwa baharini au kwenye games zozote, abadan. Hizo zitakufurahisha madakika. Ukisha kuondoka pale tena utakuta zinarudi zile shida na dhiki. Lakini Allah jalla jalalu huwa yuko time zote. New York iko kule, wewe uko Nairobi, lakini Mungu yuko kila mahali. Mungu hakuati, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Hii ni aya, maanake Mungu yuko mbinguni bana, utasemaje Mungu yuko kila mahali? Huwa ma'akum, Mwenyezi Mungu atuambia aina ma kuntum, mahali popote mlioko. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa amekaa ofisini hivi kama mabosi wengine, si mtu si kitu ili umfix mahali. Mwenyezi Mungu hafiksiki unless umpatie shape, umpatie weight, umpatie diameter, yuko hivi na hivi, na hiyo ni mukhalifu ya aqida ya Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha haya mambo. Ndio utakuta vile vile As-Sayyida Fatima, huyu ni mwanamke mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kamula minar rijali kathir, wamekamilika wanaume waliokamilika ni wengi, lakini wanawake hawakukamilika isipokuwa wanne. Wa kwanza ni As-Sayyida Asiya, mtu kuishi na Firaun. Wewe ukipata tajiri mkorofi, mume mkorofi, au mke mkorofi, au mtoto mkorofi, au kichwa ngumu.